Ni changa kwa maana ya kutokuwa na uwezo wa kiuchumi kiasi cha kushindwa kumtunza mchungaji, basi yeye mchungaji anaweza kufanya shughuli au kazi nzuri, sio hizi zinazozisema nzuri, za kujipatia kipato kwa ajili ya kutunza familia yake na kutegemeza huduma yake. Lakini hii haipaswi kuwa ya kudumu. Hapa nilifanya mahojiano nao, kwa hiyo kama nasoma aliyoyaongea. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe ya kudumu kwake. Wakati kanisa linapopata unafuu tu kiuchumi, lazima lianze mara moja kazi ya kumhudumia mchungaji kama jukumu lake kibiblia, ili kutoa nafasi ya kutumia vipawa na huduma ya mchungaji sawa sawa. Bwana asifiwe. Mmenielewa hapa? Sita nukuu tena. Nilikuwa na nukuu ya baba yangu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haki ya mchungaji. Kuna kipengele nakitafuta sana, nikikifikia bado kidogo. Haki ya mchungaji. Kuhani katika maandiko juu ya kutunzwa na kanisa. Mambo ya Walawi 7:5-10. Mambo ya Walawi 7:5-10. Kuhani atakayeteketeza juu ya madhabahu atakula katika, mmeandika wote? Mambo ya Walawi 7:5-10 anasema, na kuhani atakayeteketeza juu ya madhabahu atakula katika sadaka hiyo, italiwa katika mahali patakatifu, ni takatifu sana. Utaendelea kuna mistari mingine sitanukuu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kimaandiko hapa mimi siongei kimaandiko kumtunza mchungaji. Viongozi lazima wawe na jicho la tofauti la kumtunza huyu baba. Nimesema ufahamu wake utulie kwenye huduma. Roho Mtakatifu amsemeshe ili amletee chakula kizuri. Mtunzeni mchungaji wenu. Wachungaji ambao mnatoka mbali. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Soya, Mchungaji Chambila, Mchungaji Benson, Mchungaji Mika, kiti chako kipo huko. Naombeni washirika ambao mko hapa, kanisa la hapa, makanisa ambayo hayako hapa, mimi nitafika. Nataka muwatunze wachungaji wenu. Mwaka kesho nikija nikute mchungaji amependeza. Mwaka kesho nikifika nikute mchungaji mashavu yamevimba. Hatutaki mchungaji amekondeana. Mnamsababisha mchungaji anaingia kwenye mfungo wa ajabu, akimsihi Mungu amfungulie milango ya uchumi kwingine na sio kwenu. Nataka nikija mwaka kesho nikute wachungaji wamenenepa kwa waumini ambao wako hapa. Wekeni ratiba vizuri, wekeni mazingira na mfumo mzuri wa kumtunza mchungaji wenu. Wewe leo unanunua nyama kilo nyumbani kwako 7,000 8,000, unashindwa kutoa shilingi 3,000 tu. Sijakwambia utoe 5,000, toa 3,000. Umenunua nyama 7,000. Mwambie mimi 3,000 hii ngoja nipeleke kwa baba. Pelekee baba yako anayekuombea. Anakeshaga wababa wachungaji wanakesha kwenye maombi. Wamama wachungaji tunajua. Nikwambia mimi saa nyingine nampataga hapo saa 8, nimechoka sasa kitandani niko mwenyewe, twende. Twende ukalale. Unakuta ameng'atwa na mbu. Na mimi wewe damu yako haisikiagi mbu. Naanza kuchukua kitenge na mfunika. Hapo ni nini? Nilisema jana anahangaika kutafuta ujumbe wa kuja kuwalisha nini. Hebu fikiria wewe saa 8 umeshafika wapi? Si uko Marekani kwa form 1, form 2. Lakini hiyo yuko hapo na Biblia. Lakini waumini hawamfikirii kwamba huyu baba anahangaika kiasi gani. Na mimi leo nasema tu wazi. Wamama wachungaji tunakuwa tunaficha sana mambo mengine. Lakini niwaambie hawa baba hawalali. Niliwaambia jana hivi, mchungaji anayeandaa ujumbe wa lisali moja mpaka lisali moja na nusu ni sawa na mtu aliyefanya kazi masaa 8. Sasa wewe kafanya kazi masaa 8 bila kupumzika. Akitoka hapo amepiga magoti, baba, watoto wako wa kiume na wa kike wafanikishe. Wengine wako safarini, watangulie huko wasipate ajali. Lakini wewe kumnunulia babako kilo ya nyama na mko watano, na shilingi watano kusema napeleka 2,000. Usipeleke hela nyingi, peleka 2,000. Nina nyanya chungu napeleka, nina vitunguu napeleka. Huyu baba akisema, akikuona afya yake ya akili itakaa vizuri. Hata kuwa anasonona kwenye moyo wake, hata sononeka.
Atajisikia na mimi nimezaa, kama nimesema hata mama unapokuwa unazaa ukazaa watoto ukawaona wawili tu wenye kukusogelea, hawa wengine haijulikani ni mafuta bangi, mama anajuta kuzaa. Wanajutaga, tunajutaga. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ukijuta kimwili na baba yetu wa kiroho ama baba yako ndivyo anajuta. Umefanikiwa, mkumbuke huyu aliyokusababisha ufanikiwe. Na ndio maana nasema kuna muhimu sana wa kuwasaidia. Kwa sababu gani? Hukufikisha maombi yako wewe peke yako, ulimfuata baba, niombee nipate kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana tu hapo. Kitabu cha kwanza cha Wakorintho, waraka wa kwanza kwa Wakorintho 9:10-14. Waraka wa kwanza kwa Wakorintho 9:10-14 nasema hivi: ikiwa sisi tuliwapandia nyinyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vya mwilini? Ikiwa wengine wanashiriki uweza huu juu yenu, sisi si zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Wajomba wanakuja, mashangazi wanakuja, mawifi wanakuja, mashemeji wanakuja, tunaenda kwa ndugu zetu, mnajikanga kabisa, mnanona lile bata lile nene nene ile, mnalitengenezea vizuri vizuri. Paulo anasema si zaidi sana watumishi waliowaombea wakashiriki pamoja na nyinyi hicho mnachoshiriki na ndugu zenu wakati wa sikukuu, mlichinja kabisa. Barikiwa familia moja kwa kweli, naona somo lilikaa vizuri. Tulikula siku hiyo siku. Jamani, tulikula mpaka nirudi nyumbani anajiambia mimi nimenenepa. Chinjiwa kuku na kwambia, sema yes. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Tukashiriki pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Mara ngapi mmewaitwa wachungaji wenu kushiriki manono? Na dakika 6 tu. Manono. Na somo langu halijafika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipengele nilikuwa nakitafuta sana cha kumtunza mke wa mchungaji. Mimi ninasema kama mchungaji, sijasema mnitunze. Na mkinitunza Mungu awabariki. Nataka wamama wachungaji wanaaibisha mtaani. Mimi naenda kwenye semina, wamama wachungaji tunaaibishaga. Mimi nikiambia mama askofu akiwa kule naogopa hata kupanda. Unakuta mijitu mama mama. Hivi sasa. Na mimi kama mchungaji amechoka, kama mchungaji mashati hapa lilipauka mwaka uliopita, limeshakuwa na rangi tatu, limeshatoa ule ukurutu upele upele ule, nguo zinatoka upele upele. Huyo mama sasa utafikiri ametoka kwenye kile kijiji kinaitwa Mgumu. Na sipajui ila nadhani ni pagumu kweli kweli.
Pazuri mama, unapendeza kwa kweli.
Panaitwa Mgumu. Huyo mama unamuonea huruma. Huwa tunasimamisha watu wenzenu. Kila mume anasimama na mke wake kwenye yale makongamano. Utaona hadi aibu. Yaani kuna wengine mpaka wanasema hivi, Mungu nisamehe, natamani nitoe hata nguo nimpe. Viongozi tunzeni wachungaji wenu. Tungezeni wa mama wachungaji. Wenzetu wanagombania, mimi leo nampeleka mama mchungaji saluni. Mmoja alikuwa ananiambia waumini wao walikuwa wanagombania kumpeleka mama mchungaji mjini kula bata. Hey, umefanya nini? Mmefanya nini? Tena wako kijijini anasema tulikuwa tunagombania kumpeleka mama mchungaji mjini kula bata. Sasa nimewapa hiko, sikumaliza somo langu ni refu. Mungu awabariki. Kama kuna swali moja. Nataka mwaka kesho nikiwa natembelea makanisa yenu, nataka nikute badiliko. Na nitakuja na hili somo kwa waumini wenu. Nataka nijue waliokuwepo hapa kuna kitu gani wamekichukua. Haiwezekani mchungaji anahangaika na kodi, yaani waumini 10 wapo. Huyu baba anateseka mpaka anaona anajuta kuingia kuwa mchungaji, kuitwa na Mungu, anajuta. Watoto wanasema sifanyi kazi ya baba kama ndio umaskini huu. Naomba tubadilike. Si bado mnaendelea au mmenichukia? Nakuja na mwaka kesho kwenye makanisa yenu, nitakuja kuwafundisha alafu nione hiki kama kimefanya kazi. Tunataka wachungaji wa CPRC tuwe mfano. Ukipita katika hakika, hii mchungaji wa wapi? Hii askofu wake Stefania Mafuru. Hii jamani ameulamba kama mchungaji Ayubu. Wow. Angalia wachungaji walivyoulamba sasa hivi. Sasa haya mavazi muwaongezee, asiwe haya tu. Bwana Yesu.
Mwatunze wanenepe, wang'ae. Nataka nikija mimi nikute mchungaji na mashavu mazuri, wameng'aa vizuri, waoneni sasa hivi wamependeza. Nataka vile mwachagulie tena zile nguo ambazo zinawafanya wamulikwe. Usitafute nguo nyeusi tu, washonee mashati nguo nyeupe. Mpime mama mchungaji wenu kama mchafu, anajua kumfulia vizuri baba yake wa kiroho. Shonee mchungaji mavazi ambayo anaonekana, yaani akipita kwa watu waseme babangu mimi alifika mahali akasema, "Hey, siku hizi maflu yuko Freemason." Naambia mimi hapa nataka uvae vizuri. Tena namchagulia mimi rangi za kuvaa. Kiona siku ametokezea mimi mwenyewe. Kwa hiyo wahakikisheni baba zenu wanapendeza ili tujivunie, wajulikane kwenye jamii. Jamii ifike mahali iseme baba karibu, baba mchungaji karibu, kae hapa. Sinakuwa vizuri sana. Mungu awabariki. Hakuna swali, naondoka. Naomba basi niombe, nimshukuru Mungu. Mungu awabariki sana kwa kusikia, najua mtaitendea kazi. Ninakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Pokea heshima na utukufu. Somo hili umenifundisha mimi, umewafundisha na hawa wote ambao Mungu amejumuika pamoja nasi. Baba, somo hili likafanye kazi, lilete mabadiliko. Mungu tubadilishe. Unataka kuliona kanisa likibarikiwa, ni lazima tuangalie nyumba ya mtumwa wako ambao umemsimamisha hapa. Baba, asante kwa sababu ninaamini Bwana Yesu utatuongeza na kutuzidisha, kwa sababu tutasimama na nyumba ya mtumwa wako, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.